Hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, inasomana na mifumo ya taasisi zingine ikiwa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliposema mifumo ya taasisi zake isomane ili kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma. Na tunaendelea kuwekeza hivyo kuhakikisha kwamba tuko pamoja na taasisi zingine ili kufanikisha utoaji wa huduma kwa ufanisi na kwa ubora zaidi. Waajiri waendelee kutumia mifumo yetu ambayo iko online.
Naomba nianze kwa kuwapongeza sana sana uongozi na watumishi wa WCF kwa kufanikisha zoezi hili na kuwa ISO certified. Hebu tujipigie makofi mengi. Kati ya kitu muhimu sana kwenye swala hili la ISO certification ni leadership commitment. Nasisitiza tu kwamba sasa tuongeze usajili wa ajiri wote walio kwenye sekta rasmi ili kuhakikisha kwamba wanawasilisha michango yao kwa mujibu wa sheria. Na sasa kwa vile tumepata ithibati, basi turahisishe huo utaratibu wa kuwasajili ili waweze kusajili kwa hiari zaidi kuliko sisi kuwalazimisha. Vyeti vyetu tuviweke, tujitangaze, tutembee kifua mbele. Oh, ili kila mtu ajue kwamba WCF ile ya jana sio hii ya leo.
Na sisi kama shirika tunashukuru kitu kama hiki kutokea kwa sababu kinatuongezea wigo wa kuisaidia serikali yetu kutekeleza majukumu yake kwa wakati na pia kujipima huko baadaye na kuhakikisha kadiri tunavyozidi kwenda kunakuwa na improvement ya vitu ambavyo tunavifanya kwa wateja wetu.
Tumekuwa tukihimiza suala la kuimarisha ubora wa huduma zetu zile za maofisini na za mtandaoni, na katika kulithibitisha hili leo tumekabidhiwa cheti cha ubora cha kimataifa, yani ISO certification. Na hii ni ishara kwamba kweli huduma zetu zimekuwa zikikidhi standardi za kimataifa. Tumefanya hivi kwa sababu hata viongozi wetu wa kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza tuimarishe utoaji wa huduma bora kwa wananchi, na kweli leo cheti hiki ni ishara kwamba tumetekeleza maelekezo haya ya serikali. Tunatoa wito kwa wadau wetu hasa waajiri kuendelea kutumia huduma zetu hususan zile za mtandaoni, pia hata kwa waajiriwa wale wanaopata madhila yanayotokana na kazi kuleta taarifa zao, na wawahimize waajiri wao kulileta taarifa hizo kwa kutumia mitandao yetu.
Wapongeze na kwa kuthubutu, kwa sababu kujipima si jambo repesi vile vile, kwamba unaingia katika kinyang'anyiro ambacho huna hakika huko mbele utafanikiwa ama utafanikiwa, lakini kwa sababu walijiamini, waliingia, wakatenda, wakafanikiwa. Na zaidi ni kwamba hata wawekezaji katika nchi yetu watavutiwa na hatua hii, kwa sababu wataelewa kwamba taasisi hii ni moja ya taasisi ambazo zinafanya kazi kimataifa.
Pia sisi kama Chama cha Waajiri Tanzania ndio sauti ya waajiri, tunaomba kuwahakikishia WCF ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwahudumia waajiri nchini Tanzania ili tuwe na taifa lenye tija na manufaa kwa taifa letu zima. Kwa hiyo tunawahakikishia waajiri kwamba watakwenda kupata huduma bora na huduma zenye viwango kutoka kwenye mfuko wa fidia wafanyakazi.